Recommendation yote kutoka assembly hapa, county executive haitekelezi kuambatana vile mnavyosema. Hiyo ni mojawapo naambia, let the governor ajue kwamba it's not a business as usual. Under Article 185 sub Article 3 inasema kwamba there must be separation of power between the county assembly and the county executive. Wacha nyinyi mbaki na mamlaka ya kusimamiza mambo ya sheria na kuangalia mipangilio ya sheria vile mambo yanaendelea, kwa sababu tunaona ya kwamba yeye anaona kama ni biashara kama kawaida kitu kikuja hapa kweli, na ndio unaona kwamba na there are almost 3 to 4 recommendation ambayo mmetoa hapa ndani katika hii nyumba, waheshimiwa, it has not been acted upon by the county executive.
Mimi kama deputy majority leader wa assembly na committee ya roads siwezi enda kinyume na sheria. Ile kitu ambayo committee imeamua ni hiyo. Kwa hiyo mimi simtambui Jacob kama chairman wa municipality.
Jacob anawadhulumu tena ile mbaya. Tukasema ya kwamba Jacob atoke na tukamtoa. Sawa sawa? Gavana yenu akasema Jacob ni ndugu yake, Jacob ni kazini yake, lazima abaki kwa hiyo ofisi. Akasema Jacob hakuna mahali ataenda, atarudi kwa hiyo ofisi, na akamrudisha kwa hiyo ofisi bila sisi kujua. Juzi tukaletewa county secretary. Ile swali imeulizwa kwamba mimi ndo nimemuuliza kwa nini Jacob amerudi kwa ofisi. Sawa sawa? Mpaka wa sasa hatujajua kwa nini Jacob amerudi kwa ofisi.
Kamati ilipoleta majibu huko kwa bunge, nyumba nzima, hakuna mbunge ambaye alikuwa kwa hiyo nyumba alipinga uamuzi ya kamati. Wote walisema huyu ofisa hafai kukaa kwa ofisi. Na uamuzi ya nyumba ikitoka, nataka mufahamu vizuri. Sikia waheshimiwa wakisema wengine ni governor anazuia, fulani anazuia. Hakuna mtu yeyote ako na mamlaka ya kuzuia mtu ofisini ambao resolution imetolewa na nyumba. The only institution ambayo inaweza
Challenge.
Ukiwa uko na shida hapa, bunge imetoa uamuzi wake ya kwamba wewe you don't fit to serve in an office, huyo ofisa anaweza enda kotini. Anaweza enda wapi? Kotini. Kotini, aende ajitetee huko.